Kutoka 1997 mpaka saa hii anazeeka na anaendelea kudidimia kuzeeka. Raila Amolo Odinga, wacha nikwambie kitu moja. Usiseme Wakenya wamekusaliti ama wananchi wamekusaliti. Wewe ndio ulisaliti wananchi. Kwa sababu gani nikiongea hii kitu nikisema Raila ndiye alisaliti wananchi? Ile wakati umetoa watoto wa watu ukawapeleka kwa street, ukawaambia Monday maandamano, Tuesday maandamano, watoto wa watu wametoka, hawajui State House. Umewachukua umeweka State House iko Kibera, si Kibera, State House iko Mathare, si Mathare, State House iko hapa nini Mukuru kwa Njenga, si Mukuru kwa Njenga, State House iko hapa nini, iko hapa nini Pipeline. Then after hapo watoto wa watu wamekufa, then umekuja umeingia kwa serikali, umeona sasa saa hiyo wewe sasa ndio Wakenya wamekusaliti. Mkenya alikuwa anajua wewe ndio utakuwa mkombozi wao. Juu kama wewe kweli ulijua vizuri umeibiwa kura na uko na ile uchungu ya kura, ungeng'ang'ana juu chini upata haki yako ya ile kura. Lakini wewe unatoka pale juu mnakuwa na kasuma, mnasema Wakikuyu ndio walipiga kura, wako nipigia, wacha sasa niingie niwamalize. Sasa wewe ndio unakuja unalia, unasema tu Wakenya wamekusaliti. Shame on you idiot. Ujielewe wewe mzee. Hakuna venye nasema kwa boma yako mtu atoke huko akuja harasi mtoto wako, na wewe mzee uko pale, umwache tu afanye chenye anataka, then uende kwake mwanze kukula naye kwa meza moja mkifurahia. Halafu nakuja kutuibia kwa mitandao hapa ati Wakenya wamekusaliti. Wakenya wamekusaliti wapi? Wewe ndio ulisaliti Wakenya mpaka imefika mahali Wakenya wenye wako na network yenye inashika kama ile network ya Starlink. Sasa hii ndio kuongea. Maandamano inaanzia OTC inaenda mpaka parliament, inatoka parliament inashika njia ya kwenda State House. Wewe mzee, kama Wakenya wanakusaliti, mbona hukuenda mpaka CBD, ukaenda parliament, ukatoka parliament, ukaenda mpaka State House? So uchungu yenye mzee ako nayo, vitu zote zenye amefanya hazijaienda through. Lakini hao watoto wadogo wenye amekuja tu, hao watoto wenye wanasema ati hao watoto ati ni Wakikuyu. Hao watoto si Wakikuyu my friend, ni kabila zote. Na hao watoto kama mnasema ni leaderless, tunaweza kubali ni leaderless. Kwa sababu gani? Wakitoka wakienda kwa barabara, wanaendanga wakijua hawana kiongozi wao, wameingia. Lakini ya Raila akisema mashemeji wametoka, juu Raila amesema. Sasa hii ukauliza mbona mlifuata William Samoei Ruto? Wanakuambia sababu Raila aliingia huko ndio kwa sababu tuko huko. Wakauliza sasa mnapata faida gani? Ati tunapunish watu wa gani? Watu wa Mount Kenya. Akili ya wana wamesoma, lakini kutumia hii akili ni kidogo. Akili imekuwa kama mkebe ya Blue Band, imetoka. So mimi naambia Raila Amolo Odinga, wewe zeeka polepole na uendelee kuzeeka polepole, ujikojolee kwa nguo, ukizeeka ukunie kwa nguo, sisi hatuna shida. Wewe sahi, wewe tunasema sahi, wacha hawa vijana. Hata unasemanga gari ikizeeka ama gari imeharibika, imezeeka, imefika mahali iwezi ikatengenezeka, beba hizo vitu peleka kwa scrap. So saa hii tunaambia Raila Amolo Odinga, wewe sasa ni scrap, wewe pelekwa garage, pelekwa ugonge gongwe, uende upimwe, kilo zikitoka sawa, mwenye amepeleka akule vizuri kama William Samoei Ruto. So wewe ni scrap, ulishaingia wapi? Kwa jua kali, mahali wanapima scrap. So wewe umepimwa scrap ya kwanza, ukapimwa ya pili, ukapimwa ya tatu, ukapimwa ya nne. Sasa hivi unapimwa ya tano, ya sita tunangojea mwenye atakuja kupima. Sasa wewe wacha tukwambie mzee, usijaribu kulalamika kwa Wakenya, lalamika kwa wajinga wenye uko nao kwa serikali. Alafu nakuja kutuambia uliweka ma expert. Mtu kama Joho, mtu wa D, unatuambia ni expert. Mtu kama nani? Kama Badi, unatuambia ni expert. Mtu kama pia Wandayi.
Ni expert wapi? Hao watu si expert. Expert ni hao vijana wenye wako kwa maandamano. Expert ni hao watu wenye nachukia kama wakina Babu Owino na wachukia, lakini ni expert. Wanajua yenye wanafanya. Lakini wewe mwenyewe hata matanga ya Albert Ojwang uliogopa kuenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua sasa kuna mwenye anakutishia huko. Mimi nakwambia mzee, wacha kulalamikia maneno ya Wakenya. Wewe sasa hii vile unasema wanakusaliti na sasa hii unakula unashiba tumbo yako, Wakenya wenyewe ndio wanaendelea kuteseka. Which means wewe ule wasaliti na bado damu inaendelea kumwagika na wewe unasema uko sawa. Wewe kula ukiwa na bibi yako Ida Odinga, kula na huyo mtoto wako, huyo zombi wako huko, huyo kula na yeye mkishiba, lakini wachana na Wakenya wenye hawajali. Wewe unajali tumbo yako, unajali familia yako na unajali wale watu wenye wazee wenye unawajua. Lakini wale wenye wameshikwa, wenye wamefinywa, wengine sasa wako moja walikufa. Sasa hii wewe ukafikiria kitu kama hiyo, sasa hii unafikiria tu akili zako. Ati wewe ndio umesalitiwa. Malaya wewe. Wacha nikwambie, hata mwanamke ukiona anatembea kwa hii nyumba, kesho yake ako kwa hii nyumba, huyo ni malaya, anajiuza kila saa. Raila kwa project yake ni kujiuza. So Raila nakwambia nikirudia, wewe wacha kutusi, wacha kusema Wakenya wamekusaliti, wewe ndio ulisaliti Wakenya. Na wacha nikwambie, laana zote tunazibeba tukizirudisha kwa boma yako. Juu hata wakati wa nani 2007 Ruto na wewe nyinyi ndio mliua watoto wa watu. Wakati wa Uhuru nyinyi ndio mmeua watu. Hii ya nani ya Ruto mwenyewe, wewe ndio mmeua watu. Watoto wa watu wanakufa bure. Then unatuambia Wakenya wamekusaliti. Hata una aibu ya kusimama kwa media useme ati Wakenya wamekusaliti. Hata huna akili kama hiyo. Hujafikiria. Tu kwa sababu walisema ulisomea welding. Certificate wakwambia ndio leta certificate ya form 4 na ni huko ileta. Juu wazee wa kitambo walikuwa wanafika hata class 4 wanaweza ongea Kiingereza. So we jiume na hiyo, lakini wacha nikwambie, wachana na Wakenya vile matako imeachana. Wachana na Wakenya vile ulitoka tu kwa nia mama yako hivi ukaanguka chini na hivyo ukapiga nduru ukamaliza ukaenda ukaombewa ukakuja ukakuwa mtu mzima. Hivyo wachana na Wakenya, usilie kwa Wakenya. Sema tu uko na wivu, mayouth wameingia mahali wamegonga mahali hujaigonga. Hata ukigonga, hata ukikutana na mwanamke ugonge na akwambia hujafika mahali ninataka, upate mwenye anaweza kugonga, atagonga na afikisha pale, na huyo mwanamke atakutoroka, ataenda mahali, ataenda kwa huyo mtu. So Raila Amolo Odinga aligonga mahali penye hajui. Saa hii ndiye anaanza kulia Wakenya, analia Wakenya. Mimi nakwambia nikirudia, wewe ni mwazimu. Zeeka polepole. Na tena tunakwambia nikirudia, laana zote zikufuate. Asanteni.